Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Flora Sirikwa.
Flora, baada ya kupita kwenye ibada ya mlango sehemu ya kwanza na ya pili, Mungu amekufanyia nini?
Ameniponya. Nilikuwa na shida ya upumuaji, lakini baada ya kupita kwenye mlango nimepata nafuu, maana nilikuwa siwezi kulala kabisa usiku, napata shida, lakini kwa sasa hivi naendelea vizuri.
Ulipopita kwenye ibada ile ya mlango kabisa ya sehemu ya kwanza, kitu gani kilitokea?
Sehemu ya kwanza nilipata nafuu, nilikuwa siwezi kulala kabisa, yaani nilikuwa nikilala napata shida kwenye kupumua, lakini baada ya kupita nikapata nafuu kubwa tu.
Ni shida gani ya kupumua ambayo ulikuwa unapata? Ilikuwa inahusiana na mambo ya moyo au ilikuwa ni nini?
Ilikuwa inahusiana na mambo ya moyo na pressure pia ilikuwa inashuka, lakini niko vizuri sasa hivi.
Kwa mwanzoni ulikuwa umeenda hospitalini ukawa unatumia dawa.
Nilienda hospitalini Muhimbili nikawa nimetumia dawa, nilikuwa natumia dawa muda mrefu za moyo, lakini sasa hivi niko vizuri na pressure iko vizuri sasa hivi.
Kwa mwanzoni ulivyokuwa umeenda hospitalini ulikuwa unapata shida ya kupumua na ukawa unatumia dawa, na hali ilikupoje? Nituelezee vizuri kidogo.
Kwanza nilikuwa nikizidiwa napumulia oksijeni mara kwa mara. Kwa hiyo hali ikibadilika nakimbizwa hospitali napumulia oksijeni, lakini nimekaa muda mrefu sasa hivi ni mzima na sijawekwa kwenye oksijeni tena.
Amina, Mungu ni mwema. Kwa umepita ya kwanza ukasikia nafuu, ulipopita ya pili sasa ikawaje?
Nilivyopita mara ya pili mpaka sasa hivi ni mzima, sijasikia ile hali tena.
Na dawa sasa hivi unaendelea nazo au imekuwaje?
Sijatumia zile dawa muda mrefu, lakini niko salama.
Unaweza ukahema vizuri?
Sasa hivi nahema vizuri kabisa.
Na kwenye kulala inakuwaje?
Sasa hivi nalala vizuri, maana kulala ilikuwa changamoto.
Unamwambiaje yule mtu ambaye anasikia kwamba neema imefunuliwa na sasa hivi tuna ibada za mlango? Unamwambiaje yule mtu ambaye ikitokea ibada nyingine, ibada hii ya tarehe 6 Januari?
Kwa kweli asikose. Kwanza awe na imani, lakini pia asikose, maana kuna uponyaji mkubwa tu.
Wengine wakioga wanapitaga pale kwenye ibada ya mlango, maana tunakaga mlango pale. Wengine wanashindwa kupita, wengine wanakuwa wanabebwa, wengine wanatambaa. Wewe ilikuwaje siku hiyo?
Kwanza imani, kwanza nilikuwa na imani kwamba nikipita pale nitakuwa mzima. Kwa hiyo cha kwanza nilikuwa na imani. Nilipita tu kawaida nikaamini kwamba nikipita hapa nitakuwa mzima, na nikawa mzima kweli.
Amina, Mungu akubariki na uponyaji ukawe wa milele na vingine Mungu azidi kukuhudumia. Kwa ibada ya mlango huu ambayo inakuja ibada ya Januari hautokosa.
Kwa kweli siwezi kukosa.
Na kuna mambo mengi utakuwa unamsihi Bwana.
Mengi sana.
Amina. Kama Mungu alivyotenda kwenye hili, na mengine pia Mungu atatenda.
Amina.
Bariki.
Amina.
Bwana.